Karibu Filamu Darasa Tanzania. Kama ilivyo ada, hapa tunaendelea na masomo yetu yanayohusu filamu, na kama wewe utakuwa haujasubscribe channel hii, basi nakuomba uweze kufanya hivyo. Katika klipu hii utaona kuna neno limeandikwa subscribe. Basi libonyeze hilo neno subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo alama ya kengele, itakuja neno all, bonyeza hapo. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kutusapoti sana wana Filamu Darasa, utakuwa umesapoti sana chaneli yetu ya Steven Mapunda Film. Hiyo pia itakupa fursa wewe ya kuweza kuona chochote ambacho kinaweza kuwasilishwa katika channel hii, wewe kuwa wa kwanza kuweza kupata na kuweza kujiburudisha. Maana hapa hatutumi tu masomo ya Filamu Darasa, bali tunatuma pia filamu mbalimbali, tunatuma tamthilia, tunatuma pia comedy, kila ambacho kinahusiana na masuala ya entertainment kwenye mambo ya filamu, basi hapa ndiyo sehemu yako. Basi usitoke katika chaneli yako hii, endelea kufuatilia na ungana nami Steven Mapunda kupitia Filamu Darasa Tanzania. Siku ya leo mwana Filamu Darasa, nataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kukusaidia sana katika uigizaji. Kuna vitu ambavyo niliweza kuvifundisha katika masomo yangu ya nyuma. Kuna kitu ambacho niliwahi kufundisha mambo muhimu ya kuzingatia katika uigizaji. Vitu muhimu vya kuzingatia katika uigizaji. Nikasema vitu hivyo viko vinne. Kitu cha kwanza kabisa nikasema ni emotion au hisia. Kitu cha pili nikasema ni facial expression au uso. Jambo la tatu nikasema movement, na jambo la nne nikasema ni speech. Kwa hiyo leo hii nataka nije nilizungumzie ili eneo la mwisho kabisa ambayo ni la speech. Ingawa speech kuna somo lake ambalo pia lipo katika chaneli hii. Ukihitaji hiyo pia wewe litafute tu ndani ya chaneli hii utaliona somo la speech. Lakini leo nataka nitoke kwenye speech hapo ili niweze kupata kipengele ambacho siku ya leo unahitaji tuweze kwenda pamoja na kuweza kujifunza pamoja kupitia Filamu Darasa Tanzania. Katika speech leo nataka tujifunze kitu gani? Katika speech siku ya leo nahitaji tuweze kujifunza kitu kinaitwa mifumo ya sauti. Mifumo ya sauti. Katika uigizaji kuna mifumo ya sauti ambayo huwa inatumika mara nyingi sana katika uigizaji. Mfumo wa kwanza kabisa wa sauti, huu mfumo wa kwanza unaitwa mfumo A. Tuliupa mfumo A ni kama katika mpangilio wa sauti. Tukasema hii utakuwa unaitwa mfumo A. Huu mfumo A ni mfumo wa aina gani? Mfumo A ni mfumo ambao huu tunaita ndio mfumo mama katika uigizaji. Hii ndo mfumo mama katika uigizaji. Lakini turudi kidogo kabla tujaenda katika mfumo A. Je, mfumo wa sauti. Ukisikia neno mfumo wa sauti unaelewa nini? Mfumo wa sauti. Ukisikia neno mfumo wa sauti unaelewa nini? Mfumo wa sauti katika uigizaji tulikuwa tumeweka kama formula ya kuweza kuzungumza wakati ukiwa unafanya uigizaji. Ile formula ambayo unaitumia, hiyo ndio tunaita mfumo wa sauti. Kwa ule mfumo ambao unaweza formula ambayo unaweza kuitumia ndio mfumo. Yaani formula ni kama kanuni kwa Kiswahili. Yaani limekaa vizuri zaidi nikisema Kiswahili. Ni kanuni ya kuzungumza wakati wa uigizaji. Hapo nitakuwa nimekupata vizuri zaidi na nimeweza kurahisishia zaidi mwana filamu darasa. Kwa hii kanuni ya uzungumzaji katika uigizaji kwenye kitaalamu tukaita mfumo wa sauti. Kwa hiyo mfumo wa sauti tukawa tumegawanya katika madaraja tofauti tofauti. Daraja la kwanza kabisa tukaita daraja A. Daraja A. Daraja A ni nini? Daraja A hii ndio daraja la kwanza kabisa ambalo tunaita ni mfumo ambao ni mfumo mama. Yaani kwenye uigizaji hii daraja A ni mfumo mama. Mfano kama hapa unavyoweza kuzungumza, nazungumza katika hali ya kawaida, nikiwa nazungumza kawaida kabisa, niko flat, niko kawaida. Mazungumzo yako ya kawaida ya kila siku. Hayo unavyozungumza kawaida kila siku, unapoomba maji, unapoomba chakula, unapozungumza na rafiki yako, unaposalimia, huo ni mfumo A. Mfumo wa kawaida kabisa. Hiyo ni mfumo A. Unapozungumza, huo ni mfumo A. Kawaida kabisa. Lakini huu mfumo A ukawa umegawanyika katika maeneo makuu mawili. Mfumo A umegawanyika katika maeneo makuu mawili. Kuna mfumo A ambao unakuwa ni flat ya kawaida na kuna mfumo A ambao unakuwa ni wa mkazo. Ni wa mkazo. Yaani huu mfumo A wa mkazo ni mfumo ule ambao unazungumza A lakini katika hali ya mkazo.
Kwa mfano naweza nikasema neno njoo. Njoo. Hii nimezungumza katika hali ya kawaida, njoo. Lakini ninapokuja kuweka mkazo naweza nasema njoo. Njoo. Hapo nimeweka mkazo. Nikasema njoo hapa. Njoo hapa. Hii nimezungumza kawaida, lakini nitakaposema njoo hapa. Njoo hapa. Hii ni tofauti na njoo hapa. Njoo hapa. Njoo. Umeona? Nitakupiga ni tofauti na nitakupiga. Umeelewa? Kwa hiyo hii nitakupiga ni A, nitakupiga ni A, lakini ni A ya mkazo. Ushaelewa mwana filamu darasa? Kwa haya ndio mambo ambayo tunajifunza katika filamu darasa Tanzania. Ni mfumo wa sauti. Tumeanza na mfumo A. Kwa mfumo A tukasema kwamba huu mfumo A ndio mfumo mama, na mfumo A umegawanyika katika maeneo mawili, kuna A ya kawaida na kuna A ya mkazo. A ya mkazo ndo kama hiyo niliyokuambia kwamba njoo hapa na njoo hapa ni tofauti. Kwa kwenye A ya mkazo, kwenye mfumo A ya mkazo kuna hali fulani ya mkandamizo wa sauti, lakini pia kuna hali ya kusisitiza jambo. Hii ndio inatofautiana na ile A ya kawaida. Unapozungumza jambo kunakuwa na ule msisitizo. Ule msisitizo ambao unakuja, hiyo ndio tunaita mkazo. Ule mkazo ndio tukaita mfumo A wa mkazo. Lakini kuna ile A ya kawaida ambayo inakuwa tu iko flat tu kawaida, njoo hapa, njoo hapa, fanya hiki, nenda pale, nini hapo. Hii ipo tu kawaida, hii tunaita mfumo A ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio mfumo A ambao tumeanza nao siku ya leo. Sasa tunaenda kuangalia mfumo wa pili, huu tuliipa mfumo B. Tumeipa mfumo B ni kulingana na mpangilio wa yale zile formula ambazo tulikuwa tunaziweka kwa ajili ya kuweza kuzingatia ya kwanza paka ya pili. Mfumo B ni mfumo gani? Mfumo B huu ni mfumo ambao uko juu sana, ni mfumo ambao tunasema mfumo wa kupayuka au mfumo wa peleche peleche, na mara nyingi mfumo huu hauwezi ukaeleweka ukiwa unazungumza. Huu ndo mfumo B. Yaani mfumo huu huwezi kueleweka kirahisi. Yaani unakuwa ni mfumo ambao uko juu sana na unakuwa upo katika piki ya hali ya juu. Kwa mfano mnagombana. Mnagombana, katika kugombana, katika magombano yenu yanafikia kwenye hatua ile ya kuwa katika piki ya juu sana. Nimekwambia wewe unifanyi chochote na ukienda popote pale mimi siwezi kuja, na kwa taarifa yako wewe mimi najua kila kitu ambacho unachokifanya, lakini mimi siwezi kusema kwa mtu yeyote. Mbona unanitangazia mambo yangu? Kwa nini unanitangazia mambo yangu mimi? Mimi kama mambo yako sisemi. Kwani sijui kama wewe unadanga? Sijui kama wewe unatoka nje ya ndoa? Kwani sijui kama wewe unaiba? Kwani sijui kama wewe tapeli? Sijui kama wewe ni nani? Mbona mimi sisemi mambo yako? Wewe mambo yangu. Nini? Katika mfumo kama huo, yani ni mfumo ambao hauwezi kuelewana kwa urahisi. Yaani mfumo ambao unakuwa uko juu lakini unakuwa katika hali ya peleche peleche. Umeona? Na mfumo huu pia unatumika hata katika maombi, labda kwa upande wa Wakristo. Umeona, unaweza kukuta mchungaji yupo katika maombi, anapiga ule mfumo B, anapoenda ile peleche peleche. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako. Wewe ndiye ambaye umetuumba, wewe ndiye ambaye unatupenda. Katika jina la Yesu Kristo tunavunja ngome, tunaondoa ngome kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakika wewe Bwana, wewe ndiye ambaye unaweza. Wewe ulisema ya kwamba kila akujae hawezi kuaibika kamwe. Wewe ndiye Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo na kadhalika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mfumo huu ni mfumo ule ambao unakuwa uko spidi, yani uko spidi sana, ambao unakuwa unaendelea. Na mfumo huu mara nyingi sana kwenye uigizaji kitaalamu huwa hatushauri uweze kutumika. Hatushauri uweze kutumika mfumo huu kwa sababu gani? Kwa sababu ni mfumo ambao unaweza mtu asikuelewe kwa urahisi, kwa sababu ni mfumo ambao maneno yake unayapeleka haraka, lakini pia unakuwa katika piki ya hali ya juu, ambapo hiyo kitaalamu inakuwa haishauriwi sana. Lakini kwenye uigizaji unaweza ukaingiza hicho kitu kwa sababu kinakuwa ni kitu ambacho ni cha automatic. Unaanza tu kawaida, lakini unaweza ukajikuta ukaja ukapiga peleche peleche, ambao tunaita sisi tukatafuta jina rahisi la kuweza kueleweka tukaita peleche peleche. Huo ndio mfumo B wa kuweza kutumika kwenye uigizaji. Kumbuka hii ni Filamu Darasa Tanzania, na hapa ndipo sehemu ambapo tunajifunza mambo mengi kuhusiana na masuala ya filamu. Wewe kama huja subscribe, mfanya hivyo. Bonyeza hilo neno subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze, itakuja all, bonyeza hapo. Ukifanya hivyo unakuwa tayari umesha subscribe channel hii, na utakuwa ni rahisi kuweza kupata masomo na kila ambacho kinakuwa uploaded kwenye channel hii kuweza kuipata kwa urahisi zaidi. Leo tunazungumzia mifumo ya sauti. Tumefika katika mfumo wa pili ambao tukaita mfumo B, ambao tukasema huu ni mfumo ambao tumeupa peleche peleche. Lakini tunaenda katika mfumo wa tatu ambao mfumo huu tunaita mfumo C sasa.
Mfumo C ni mfumo wa aina gani? Mfumo C huu ni mfumo ambao wataalamu wakawa wameweza kuupa kwamba ni mfumo ambao unakuwa na pause nyingi, ni mfumo poozi kwa lugha nyepesi. Ni mfumo ambao hauhitaji papara na ni mfumo ambao unatumia vihisishi vingi. Yaani ni mfumo ambao unakuwa na utulivu sana. Kwa mfano kama unaweza ukazungumza labda unajua na okay, anyway, tuachane na hayo. Lakini kwenye hizi dawa ambazo nimekupatia, jambo la kwanza unatakiwa uzingatie kula vizuri na usisahau kuweza kufanya mazoezi. Yani huu ndo mfumo C, huu ni mfumo pozi tunasema. Ni mfumo ambao unatumia vihisishi vingi. M, A, E, M, E, umeona? Vitu kama hivyo. Ni mfumo ambao una utulivu, na mfumo huu mara nyingi sana huwa unatumika maofisini, unatumika kwa madaktari, lakini pia hata kwenye mazungumzo tu ya kawaida umekaa, lakini unajikuta tu automatic unaongea na rafiki yako, unajua tuangalie itakavyokuwa, kama nitapata hela naweza nikafanya hivyo. Kwa mfumo huu sasa ni mfumo ambao unaitwa mfumo C na ni mfumo poozi. Na mfumo huu huwa unapendwa sana katika uigizaji na ni mfumo ambao rahisi kuweza kueleweka kiurahisi zaidi. Msanii ambaye amegundua mifumo hii ya sauti, anapokuwa anachanganya mifumo yote, anapofika katika mfumo C huwa anaweka utulivu mkubwa sana, kwa sababu hapo ndipo sehemu ya yeye kuweza kueleweka kirahisi zaidi. Ukiwa kama msanii unanitazama, huu mfumo C ni mfumo wa kuzingatiwa sana sana katika uigizaji. Tunaenda mfumo wa nne, ambao huu mfumo wa nne unaitwa mfumo D. Mfumo D. Mfumo D huu sasa, huu mfumo ulikuwa umeitwa mfumo ambao ni mfumo wa generator. Waliita generating formula. Kwamba huu mfumo ni mfumo ambao sauti yake huwa inaanzia chini inakwenda juu, lakini pia inaweza ikatoka juu ikaja chini. Umeelewa? Huu ni mfumo ambao unaanza taratibu unapanda, lakini unaweza ukaenda juu alafu ukashuka. Huu wakaita mfumo D ambao ni generating sound. Kwa hii uweze kuelewa, unaweza ukafanya kwamba ukaanza labda mimi nilikuwa kwa mfano, nakutolea mfano, labda wazazi wangu walikuwa wamenipenda sana, walinipeleka shule nikasoma, lakini wazazi wangu walipokuja kupoteza maisha kwa ajali mbaya, hakika mimi mwenyewe pia nikawa nimeyumba sana kimaisha. Lakini pia wazazi wangu walipofariki, ndugu wakavamia mali zake, wakazichukua mali zote. Walivyochukua mali zote, nikafukuzwa ada shuleni, nikafukuzwa nilipokuwa naishi, nikaenda huko mtaani, nikawa mtoto wa mtaani. La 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 re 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 re, sijui nitafanyaje mimi. Lakini pia namshukuru Mungu, nilikutana na Msamaria mwema, akanichukua, akanipeleka nyumbani kwake, akanivisha, nikaoga vizuri, la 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 la, na mpaka hivi sasa nipo zangu shule, ninasoma, nimemaliza diploma yangu na natakiwa kwenda kusoma degree, ninamshukuru Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo ni mfumo ambao unaanza kawaida, unakwenda juu alafu unashuka, au unaanza juu alafu unakuja unashuka. Hii hapa ndo akaita nini? Wakaita mfumo D. Lakini kama ukifuatilia katika masomo yangu katika speech, kuna kitu nilikigusia kinaitwa talking off na talking pause. Kwa hiyo huu mfumo D ndio ule mfumo ambao unakuja kugusia zaidi hiyo topic ya talking off and talking pause. Talking off ni nini? Talking off ni hali ya kuongea ukiwa katika piki ya juu sana, na talking pause unaongea katika hali ya chini. Na hii sasa nikupe siri, wewe msanii ambaye unapenda kuwa mwigizaji ambao utavutia watu sana. Zingatia katika mifumo ya sauti. Talking off na talking pause. Katika waigizaji, mkiwa waigizaji wawili mnaigiza scene moja, jaribu sana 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 kutengeneza mazingira, either mmoja awe talking off, mwingine awe talking pause, ili muweze kuelewana. Wote mkiwa katika mfumo mmoja hamwezi kuelewana hata kidogo, na sini yenu haiwezi kuwa ina mvuto kwa watu wengine. Nitakupa mfano mdogo tu. Kuna ndugu yetu huyu filamu ni legend kwa filamu hapa Tanzania, Vincent Kigosi alimaarufu kama Ray.
Lakini pia kuna marehemu Steven Charles Kanumba ambao walikuwa wakifanya movie yao kwa pamoja, watu walikuwa wanaipenda sana, wanazipenda sana movie zao. Nikupe siri nini ambacho watu walikuwa wanavutiwa sana wakicheza pamoja kati ya Ray pamoja na marehemu Steven Charles Kanumba. Ngoja leo nikupe siri hiyo. Siri kubwa ambayo ilikuwa inafanya watu wavutiwe kutazama sini ambayo inachezwa na Ray na Kanumba ni kitu kimoja tu. Ray alikuwa na mfumo ambao upo katika high peak. Mfumo wake upo katika high peak, na hata ukiangalia sauti yake ni mimi yeah, abana yeah. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko katika mfumo wa hali ya juu, ana mfumo wa juu sana, ana punching ya juu, punching voice yake iko juu. Umeona? Kwa akiwa na high punching, lakini Kanumba alikuwa na mfumo ambao upo katika hali ya nini? Katika hali ya pause. Bana hivi hivi na vile na nini. Kwa hiyo akikutana na hivi, kuna kitu fulani kinatengenezeka, kuna rhythm fulani inatengenezeka hapo. Tafuta baadhi ya filamu, kwa mfano kama ukiangalia labda kaangalie hata Offside walivyocheza, jinsi Kanumba alivyocheza pamoja na Ray. Tafuta sini kadhaa uziangalie pale. Katafute Oprah, hebu angalia Oprah uone jinsi alivyocheza kati ya Steven pamoja na Ray, uone huo utofauti ulikuwaje. Katafute Dangerous Desire na katafute labda movie nyingine ambayo amecheza Johari Njia Panda, walivyocheza Kanumba pamoja na Ray, uone, utaona utofauti ambao ulikuwepo hapo, ambacho Kanumba akicheza na mtu mwingine huwezi kukikuta hicho kitu, Ray akicheza na mtu mwingine huwezi kukuta hicho kitu. Kwa hiyo ile combination ilikuwa ni combination nzuri sana ambayo mtu akija kuangalia anavutia sana. Hilo ni somo ambalo linajitegemea. Tutakuja siku moja kuzungumzia hapa katika wasanii waliotutangulia, collab bora zaidi ambazo ziliwahi kufanyika katika hii industry ni kati ya Steven pamoja na Vincent Kigosi. Walifanya collab moja nzuri sana, na tutaangalia kwa undani kabisa vitu ambavyo waliweza kuvifanya na baadhi ya movie ambazo wameweza kuzifanya. Pia kuna collab zingine, kuna Hemed PhD, kuna Yusuf Mlela, hao nao pia walikuwa na combination zao ambazo zilikuwa nzuri sana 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 sana. Kwa hivyo tutakuja kuvijadili katika masomo mengine. Leo tulikuwa tunaangalia mifumo ya sauti. Tumejifunza mfumo A, tukasema mfumo A una A ya mkazo na A ya kawaida. Tukajifunza mfumo B, tukajifunza mfumo C na tukajifunza mfumo mwingine, mfumo D. Umeona? Lakini pia kuna mfumo mwingine, huu hatuiti mfumo wa sauti, ila hii tunaita mfumo wa ishara. Mfumo wa ishara ni nini? Mfumo wa ishara ni hali ya kuweza kuwasiliana kwa njia ya ishara pasipo kutoa sauti. Umeona? Hii inatokeaga mara nyingi sana, labda unaigiza na mtu mko polini, baada ya kwenda polini labda mnatembea, mtu kwa bahati mbaya labda amekanyaga bomu pasipo kujua, umeona? Na pia kuna watu labda wanawawinda pembeni, mnasema mkisema bomu hilo watu watatusikia. Kwa hiyo mnajikuta mnasema tu kwa ishara, labda kwamba unatoa ishara fulani. Umeona? Au mtu utakuta sini inaendelea, watu wawili wanazungumza, mwingine yupo kwa nyuma anatoa ishara aidha kukataa au kufanya nini na vitu kama hivyo. Hizo zote hizo zinaingia katika ile mfumo ambao katika mfumo wa sauti ni mfumo ambao hautoi sauti. Umeona? Hii haina sauti lakini inakuwa ni mfumo wa ishara. Basi kwa leo ningeomba tuweze kuishia hapa, tutaendelea wakati ujao katika vipindi vijavyo. Usiache kufuatilia Filamu Darasa Tanzania kupitia Steven Mapunda Film. Unachotakiwa kufanya, embu subscribe. Kuna neno limeandikwa subscribe hapo. Libonyeze hilo neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hiyo. Itakuja neno all, bonyeza hapo. Hivyo utakuwa umeweza kutusupport sana wana Filamu Darasa. Utakuwa umesupport sana chaneli yetu ya Steven Mapunda Film.